Kiukweli watazamaji wengi wamezoea kukuona ukicharuka, na tukimaliza hii interview bila kusikia chochote itakuwa ni uongo.
Hawatosikia la.
Hawatasikia raha. Nataka tuongelee kidogo kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa saizi popular sana mitandaoni, watu wanapiga picha, wana edit picha zikimuonyesha Mama Diamond Platnumz akiwa na ujauzito. Nafikiri umeona, una kitu gani cha kusema?
Kwanza kitu kimoja ambacho kipo, Watanzania tujifunze kuto kumwingilia mtu kwenye mamlaka yake. Yule mama awe na mimba, asiwe na mimba, hakuna alomfuata kumwambia anaomba ugali wala anaomba chai. Mumewe, mtoto wake, familia yake ndio inahusika. Sisi wengine wote kina cha kubimbi tutulie. Kina cha kubimbi wenye shepo kama mbwa anajinyosha watulie. Kwa sababu watu mnamwongelea mtu ambaye kitu ambacho ukijaji. Kipindi unaongelea hivyo nyumba kwako kwenu kuna ufa. Fikiria fundi gani unamuita akakuzibia ufa nyumba yenu isipie kuanguka. Yule mama kashaenda, kashafanikiwa, na hata akiwa na mimba yule mama ndio mwanamke wa kwanza kutuzaa. Ana ukubwa gani yule? Ana ukubwa gani yule mama? Ana ukubwa na maana yule kisiwa kile cha mafia. Mpaka sema yule mkubwa. Ule ukubwa alikuwa na yule mama na kitu gani? Yeye dawa ya mbu. Useme kwa anaua vidudu wote wanarukaruka. Wamwache mama yake relax na maisha yake. Ndio Mungu alivyompa sasa hivi. Ndio baraka yake Mungu alompa. Kwani yule mama kwa sababu si ndio maarufu tu bana wanamsema. Kuna wanawake wangapi tunaojua huko mtaani? Mama zao hao wanawasema mama zao wanazaa kama vile mende huko. Unaona vizuri? Wanazaa ovyo huko. Mama naye anazaa naye anazaa. Lakini mama kuja kama kapata mimba kapata nini cha ajabu nini? Mwache mtu alienjoy na maisha yake. Hela anayo, maisha anayo, anajituma, anafanya kazi, mume anaye kumpa raha. Asipate kuzaa kitu gani? Na ndio vizuri mjomba Shamte apate mtoto wake na yeye mwisho kudekareka naye Uncle Shamte tena aka ye mwanangu oh Diamond Platnumz tena anapata mdogo wake na yeye na kucheza naye wa mwisho.
Okay, sawa. Nataka ni
Tifa anapata nini? Ba mdogo. Tifa na Nila unapata ba mdogo. Wewe hujaona mambo haya?
hizi tunazikuta kwenye masimulizi ya Biblia.
Watu walizaaga huko mbona?
Wakina Sara.
Kina Sara walizaga wakubwa. Leo unakuwaje mama Dangote akitokuzana watu muandafie. Watu mnyime pumzi kama vile mtu mmemweka kwenye andaki. Au mwache mama watu azae. Mama zaa, mama zaa, mama zaa, mama damshi. Mama damshi.
Kwa hiyo Dr. Kumbuka kapitisha.
Mama azae na bibi shawa mimi nitaenda. Mama sizaa na mtoto gani? Ana mtoto gani? Mbona mume naye ashindwe kuzaa kitu gani? Aliyepanda si ndo anayevuna. Kashapandwa mama Dangote, unaona vizuri? Mbegu zake kashazipanda kama mpunga kama nini, muda uliobaki wa kuvuna mwezi wa 6 huu. Kwa hiyo mimi ninachomwombea baraka Mwenyezi Mungu afanyie wepesi mama, kama ya kweli ya kweli ajifungue. Kama sio ya ukweli basi mama atulie.
Sawa, Dr. Kumbuka bana, moja kati ya story ambayo iliweza kuwa popular sana ni baada ya wewe kuonekana kama umemkimbia Harmonize. Watu wakazungumza sana, watu wakatoa vijembe vyao kwa sababu walikuwa shakuzoea. Lakini pia ikawa trending zaidi pale ambapo uliposti panya. Unataka tuweke sawa hii kwa mashabiki ambao wamekuwa wanamfuatilia Harmonize since ametoka kwenye record label ya WCB. Ni kweli tayari umeachana kabisa kusupport kazi za Harmonize?
Mimi namsupport na namsupport jembe kwanza. Nikwambia hamna msanii kama Harmonize. Msanii kama Harmonize hakuna. Msanii ambaye ana hit song, msanii ambaye anafanya kitu kizuri, msanii ambaye ananyua vijana wenzie, yeye amenyanyuliwa na vijana wenzie ananyanyua. Kwa hiyo mimi sijawahi kutoka kumsupport Harmonize. Mimi namsupport Harmonize kwa kazi nzuri anazofanya na muziki mzuri. Na mimi akitoa hii song naambia hii no comment. Lakini ikitoa mambo ovyo ovyo kama bendi za shule, bendi ya kuingia darasani, siwezi kuelewa kitu. Unapiga na madumu. Lakini Harmonize is msanii mkubwa, big msanii.
Mawasiliano yapo lakini hapo kwenye mawasiliano sasa.
Yeah.
Trending imepita bana ya Harmonize na Kajala. Ila kwa sasa tunaona kama watu wanasema wameachana. Labda kwa wewe msemaji, mtu ambaye una mawasiliano naye, kuna chochote ambacho
Kajala hawezi kuachwa na Harmonize.
au Kajala ndo kamwacha?
Kajala hawezi kuachwa na Harmonize. Kajala mwalimu alikwa. Kajala ana miuno kama ya feni, feni elfu 35, miuno ya feni la gesi, unalijua? Halina speed. Fanya mchezo nini wewe? Kajala hawezi kuachwa na Harmonize wewe. Mimi nakupa hii. Kajala mwalimu alikwa. Narudia tena, Kajala na miuno kama feni la guest, halina speed. Likiwashwa ndo limewashwa. Hawezi kuachwa na Harmonize. Na Harmonize hana kumwacha Kajala, hawezi kumwacha Kajala. Wa Makonde tunajua wanavyopenda, wanapenda wanawake namna gani? Wanawake wenye nini? Sasa unabwata nini? Hayo kafika pale Makonde. Sasa hivi muangalie Harmonize anapoelekea huko mbele, sasa hivi ni ataanza kumkatakata Kajala vidole, kucha.
Picha
Mwisho wa siku tena ataanza kufua nguo. Kafika pale Harmonize, nyota Kajala peke yake inamfunika Harmonize. Unaona vizuri? Yaani pale wamekutana, huyu pwagu huyu pwaguzi. Hawezi kuachwa. Kwa hiyo ukishangaa kwamba mimi anaachwa, anaachwa na kipi? Mfano wake nini wa kuachwa? Hawezi kuachwa abadan aslani. Kafika pale Kajala na Harmonize kafika kwa Kajala.
Kafuta picha.
Ficha wewe picha nini wewe? Imefutwa albamu, imechomwa moto itakuwa picha. Halo? Picha ile nini nafikiri? Kajala na Harmonize picha ile nini? Hawezi kuachana wala wanaandaa nyinyi mazamwamu msokwa na nini na ufikira kufikiri. Ile picha wale wanaandaa nyinyi.
Mjue kama wale watu mjini wapo hapo. Unataka tu attention yenu. Hawezi kuachana wale. Sio leo tuwape kwanza mwaka upinduke. Tuwafikirie kwa mwakani. Kwa mwakani sawa, naweza kafikiria.
Lakini kumbuka watu wametoa comment baada ya kumuona Kajala yuko zake Dubai, wakasema Harmonize alikuwa anampeleka Zanzibar, ila kuna mtu sasa ambaye amepatikana anampeleka Dubai kabisa.
Basi nikwambie yule yote Harmonize yule. Mimi nakwambia tu mnadanganywa nyinyi, danganya watoto. Unaona vizuri? Danganya watoto ile. Wewe ushamuona kuku ananyonyeshwa? Ndio ujue. Mamake alimwahidi nitakunyonyesha leo, kesho, kesho kutwa mpaka umri mkubwa. Ile danganya watoto, kula mbakishie baba. Mtoto anakulisha bata. Kwanza muone Kajala tangu alivyokuwa na Harmonize sasa na nuru. Kajala anaonekana anang'aa. Kajala karudi tena kwa kigoli mwali. Kajala kaja kuonekana msichana, binti. La kama ana mtoto. Paula na Kajala na mama yake unaweza kusema mtu na dada yake. Leo unabwata raha hizo.
Sawa, nataka tumalize basi. Tumempoteza aliyekuwa rais wa Tanzania. Dr. Kumbuka anamkumbuka vipi?
Mimi namkumbuka kwa mengi sana. Kwanza namkumbuka Mheshimiwa Rais hayati ambaye alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu John Joseph Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze la mahali pema peponi roho yake na mwanga wa milele umwangazie apumzike kwa amani. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwa baba, kwa sababu kwanza hatukutarajia akaondoka kwa muda wa kushtukiza sana. Usikie mtu ameumwa labda mwaka nini, unasema kama mtu alikuwa anaumwa. Yani kama mwanga tu akibatali vu. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi, kwa kazi yake ambayo alikuwa anaifanya, lakini kwa thamani. Mimi nakumbuka kwa thamani. Mimi ninachomkumbukia, tulikuwa Watanzania tunaheshimiana. Yaani kwamba wewe ulikuwa mimi siwezi kudharau, mimi siwezi kudharau. Yaani kwamba ukinigonga hata na pikipiki, wewe mimi nina gari, mimi nakuwa mwenye pikipiki na kuomba samani. Unaona vizuri ile uwiano wa usawa. Hicho mimi namkumbuka sana. Nitamkumbuka sana. Lakini pia ametufundisha budget kwamba leo hii ulikuwa ukitafuta 500,000 yako kwa mshahara, ukienda kuitumia vibaya ni wewe, lakini hela yako ikiisha imeisha wewe, una nyendo nyingine. Unaona vizuri. Kwa hiyo tutamkumbuka sana na Mwenyezi Mungu ailaze sana roho yake.
Tuna Mama Samia sasa.
Mama kazi iendelee. Mama si unaona balaa lake? Mama anadabuka. Mama ana balaa. Mama ana neema zake. Unaambiwa nyumba yake ikiachwa na mwanamke nyumba inaneemeka. Mambo ya mama yale. Umeona mambo ya mama? Anakuambia ukinizingua tunazinguana. Sasa na wewe pia mwandishi wa habari ukinizingua mimi nakuzingua vile vile. Lakini ndio raha ya mama ile.
Labda Watanzania walikuwa wanamuona ni mpole sana. Mlitegemea kuwa na makali kiasi hiki Mama Samia?
Kwanza siku zote neno ukali halina faida kwamba mtu utanielewa. Ninaweza nikakuonesha ukali na usinielewe. Ila mimi nakuonesha neno dogo tu lakini lina utafakari mkubwa. Ndio alichoongea mama. Mama ni kiongozi ambaye anazungumza, anaiendesha nchi kihekima kama mama. Mama siku zote ni mtu ambaye anakaa na wanaye anaongea nao. Kwa hiyo mama tumpe tu. Sawa eh?
Sawa, labda kitu cha kusema sasa kwa Watanzania ambao kwa sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana kumpoteza hayati John Pombe Magufuli, lakini pia imekuwa tena ni ya kushangaza zaidi kwa sababu tunaongozwa na rais mwanamke.
Mimi kwangu naona sawa kwa sababu nchi bado iko salama, Watanzania tunafanya kazi, sisi wengine tunafanikiwa, unaona vizuri eh? Na mimi ninachoomba tu mama azidi kutuchachua. Nchi hii inataka watu ambao wanachachuka. Unaona vizuri, huyo kipoa poa ueleke. Lakini mama mwendo wake mmeuona. Ana miezi miwili, ana mwezi, lakini habari yake mnayo. Na anakuambia mwendo ni ule ule. Kwa hiyo mimi na support wa Tanzania tumpe ushirikiano mama afanye kazi kwa amani, tusimwangushe. Mimi ninaamini, nina imani na mama. Nina imani na mama tena vya kutosha. Tuna imani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, atafanya kazi nzuri na nchi yetu itakuwa iko mikono salama kabisa. Kabisa. Tunaamini mawasiliano ambayo yako mazuri kabisa. Mama kuanzia mama mpaka management mpaka safu yote ya utawala iko vizuri.
Kwa sababu watu wamekuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngozi yako inavyonawili na vitu kama hivyo, ndio maana umeweza kupata ubalozi wa Palmo Cosmetics.
Hapana. Kutokana na mimi ya jinsi nilivyoweza kusaidiwa na Palmo. Sawa, Palmo imenisaidia kwa juhudi zangu katika kuisaidia brand ya Palmo isogee mbali, na kuanzisha kumpa idea kuanzisha pia kiwanda. Kwa kuona kwani asinipe ubalozi mimi wa this product.
Okay, sawa. Ni kwa sababu ya usemaji au kwa sababu ya jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeamua kujibrand?
Jinsi mimi nilivyojibrand na jinsi pia nilivyotumia product za Palmo. Ndio imekuwa sababu kubwa na manufaa na mafanikio kuona product ya Palmo ina manufaa, ndio maana nikaamua kwa brand ambassador.
Labda unaweza kutuibia siri, ni mkataba wa muda gani?
Miaka miwili.
Okay. Ni kazi yako ya kwanza?
Hapana, hii kazi yangu ya tatu tangu nimekuwa famous, nimekuwa mtu maarufu, nimekuwa hii kazi yangu ya tatu. Ya kwanza ilikuwa nakumbuka ilikuwa nywele Lasta, hizi kampuni ya Lasta. Ya pili ikawa no, sio kampuni ya Lasta, ilikuwa kampuni ya mbu, dawa ya kuua mbu kwa wadudu wanaorukaruka. Ya pili ikawa ni Yetu Bank Microfinance, sawa. Ya tatu ndio hii hapa.
Unaona faida ya kujibrand vizuri?
Naona faida ya kujibrand vizuri pia na kuishi na watu pia vizuri. Sio faida kujibrand peke yake, na kuishi na watu pia.
Sawa, na nataka tuzungumze kidogo kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi tunakuona kwenye mitandao ya kijamii ukizungumza kuhusiana na vitu fulani. Kwa sasa hivi kidogo kama umerudi nyuma, umekuwa tofauti. Nimepitia sana peji yako ya Instagram, unaweka vitu tofauti sana, ni kazi, matangazo, yani maisha yako sana. Kwa nini?
Kutokana na jinsi nilivyo, kwa sababu kama umaarufu ni shida nao, sioni tija au sababu ya kupiga nyingi kelele kama umaarufu sina. Umaarufu nao, na bado naendelea. Nilichoona sasa hivi nilikuwa busy na jamii. Washanijua Kumbuka. Kuna leo na kesho bro, nishakuwa Kumbuka na waachia nini watu kovu. Kumbuka watu wakumbuka kwa kipi kama jina lako. Kwa lazima nijihusishe na jamii. Ndio maana nikaanzisha kampeni yangu ya mtaani kunatokeka. Kwa unaponiona kwamba siposti kitu chochote kule mtandaoni, watu waende YouTube. YouTube mtoto wananifuata. Unaona watu kwa shazoea jamaa kuja page yangu watakuta hapa viclip watachukua watacheka. Waende YouTube. Subscribe channel ya Kumbuka. Unaona YouTube kule utajua kunipata, utaona vitu vizuri. Lakini huku nitumie page yangu ya kazi, tusapotiane, una chako ni kusapoti. Baada ya hapo mimi niguse sasa jamii ambayo inanizunguka. Huu muda uliokuwa nao kurudisha shukrani kwa mashabiki na watu ambao wamemsupport Kumbuka.
By the way, nimesikia kama una sijui ni Kumbuka Entertainment ni nini?
Ya Kumbuka Entertainment, Kumbuka Entertainment ambayo sasa hivi nimechukua roshi moja ya gorofa, sawa eh? Ambayo ina ofisi yangu pale, inashughulika mambo ya photo shoot, najihusisha kusimamia kazi za wasanii, nina studio, sawa. Lakini pia nina vitu vyote ambavyo vina entertainment, music, sawa eh? Mtu wa video production, unaona vizuri. Kwa hiyo ni vitu